Unavyojua Waswahili hata ufanye chema kiasi gani hawakosi kuongea, hata ufanye zuri kiasi gani hawakosi kusema. Naam, klabu ya Simba tumeshuhudia kunako msimu huu mpya wamefanya sajili wa nguvu wakirudisha wa vipenzi vya Simba Luis Jose Miquissone akirudi tena kunako klabu hiyo, mashabiki wakaripuka kwa wingu la furaha, ikaleta furaha mtahaluko katika mioyo ya mashabiki wa Simba. Naam, sasa msimu mpya umeanza. Kama tunavyojua mimi na wewe kwamba msimu wa NBC League umeanza rasmi, lakini bado maneno ya mpenyezo mpenyezo ni mengi sana, huku wengine wakisema wanashinda lakini hawana furaha, wana kikosi kipana lakini hakina muunganiko, wana wachezaji wazuri lakini hawawapi furaha. Leo nipo mtaani, mimi Azonto nikipatikana katika mitandao yote ya kijamii katika Instagram, Facebook, Twitter na TikTok kwa jina hilo hilo la Azonto Presenter TZ. Nipo mtaani na nipo na mmoja ya shabiki mnazi wa klabu hiyo ya Simba, tukienda kuchambua kwa kina ni nini hasa kinaisibu klabu hiyo. Naam, niko naye Bwana Emmanuel Mshana. Leo ataenda kutujuza kwa yeye anavyofahamu kuhusiana na klabu hiyo. Naam, Bwana Emmanuel Mshana, mambo vipi?
Salama kwema kabisa.
Naam, unaizungumziaje kwanza Simba kuanzia siku ya kwanza kabisa unashuhudia kikosi kikicheza na Power Dynamo siku ya Simba Day?
Of course kwanza nilipenda usajili uliofanywa na klabu yangu ya Simba. Nimeridhika na usajili uliofanywa na klabu yangu ya Simba. Mo Dewji na uongozi wake wote wa chini, ninaamini kuwa amefanya usajili mzuri, hivyo ninaona timu yangu ikienda mbali tofauti na misimu iliyopita na ikichukua vikombe vyote vya ligi, na kama unavyojua tumeanza kuchukua kombe la ndio ngao ya jamii, basi tutaenda kuchukua na ligi na FA na naamini tutafika hatua kubwa katika kombe la klabu bingwa Afrika.
Ngao ya jamii bila shaka eh. Inshallah tunasema hivyo. Naam, tunaona mtaani sasa msimu mpya wa NBC League umeanza.
Ndio.
Na kama tumekwisha kushuhudia jana Simba alikuwa uwanjani, lakini inasemekana kwa mashabiki wengi wa klabu ya Simba mnashinda lakini hamna furaha. Hili unaliwekaje kama mshabiki mnazi wa klabu ya Simba kutoka moyoni kabisa, unalizungumziaje hilo?
Kama nilivyotangulia kusema kuwa nimefurahishwa na usajili wa Simba. Pamoja na hilo ninaamini kuwa klabu yangu ya Simba chini ya kocha Robertinho itaimarika siku zinavyozidi kwenda kutokana na usajili niliofanya. Ndio.
Na hawa wanaosema sasa hamna furaha, unawaweka kundi gani ama unawaambia nini?
Mi naamini ni watu ambao hawana subira, wanataka matokeo ya haraka, wanataka timu, hawajui kuwa ile ni timu ambayo ina wachezaji waliotolewa kwenye klabu mbalimbali, hadi waunganike inahitaji miezi 2 au 3, na ukiangalia tumeenda pre-season hadi sasa hivi ni mwezi mmoja labda na wiki moja hivi. Sasa kwenye miezi 3 hivi timu itakuwa imara. Tuwe na imani, kocha tumpe muda, ndani ya hiyo miezi timu itakuwa imara zaidi.
Imani huweza kufuta makosa yote, ni maneno ya Emmanuel Mshana hayo. Naam, tunarejea sasa katika swala zima la kuwapa muda. Tunaona muunganiko wa katikati huwa ndo kwa kiasi kikubwa unaleta shida sana. Nini maoni yako? Je, anapokuwa Fabrice Ngoma MT awe na Mzamiru Yassin ama na Kanuti?
Fabrice Ngoma awe na Mzamiru Yassin, ndio boli itatembea zaidi.
Ndo boli inatembea. Robertinho Oliveira kwa kiasi kikubwa napo mashabiki wanazungumzia kwamba anakuwa kama anashindwa kufanya maingizo sahihi. Tunamwona kuna wakati anamuingiza Boko, anamwacha kama mtu kama Moses Phiri yupo nje, Jean Baleke yupo nje. Mfumo mzima wa ushambuliaji kwa sasa na mashabiki wa Simba wanazungumza kwamba Boko wakati wake umekwisha. Wewe unalionaje? Boko bado aendelee ama wakati umeisha?
Mimi nikimwangalia John Bocco ni kama legend, tatabakia kuwa legend, lakini John Bocco ni kiukweli umri umeenda, muda wake umeisha. Kwa sasa hivi John Bocco hutomweka kwenye uwezo kama Baleke, hapana. John Bocco ni John Bocco, atabakia kuwa legend wa Tanzania, wa ligi kuu Tanzania. Tunajua amefunga magoli mengi katika ligi hii.
Na amechukua kiatu kama sikoseni mara mbili hivi. Lakini kiuwezo kwa sasa hivi hutolinganisha. Kwa hiyo kwa mashabiki wa Simba ni uhaki walalamike, lakini kwa sababu timu inaongozwa na kocha, majukumu mengine tunamwachia kocha na uongozi. Viongozi wanajua kuwa mashabiki wanavyolalamika wanayasikia haya, hivyo tuachie uongozi kwa sababu tuna imani nao na uongozi wetu wa mwaka huu na umeanza kutupa matunda, tumeyaona, tuwape muda. Ndio.
Naam, klabu bingwa ni kicheko ama kilio kwa kikosi ambacho nakiona?
Hapana, ni kicheko, sio kilio.
Ni kicheko.
Ndio, ni kicheko.
Au sio? Naam, twende tumalizie sasa. Yupo Onana, unamtabiria nini?
Nani zake, profaili yake Onana. Onana ni mfungaji bora, ni mchezaji bora, MVP. Pia klabu yake imefanikiwa kuchukua ubingwa katika ligi kuu ya Rwanda. Onana tokea anasajiliwa sikumtilia shaka hata kidogo.
Naam, kwa maana hiyo tutarajie mema sasa, ama Simba watarajie mema.
Simba na mashabiki watarajie mema sasa.
Naam, wewe ni Emmanuel Mshana akitueleza kwa kina ile sajili ilivyofanyika na mambo ama matarajio ambayo anatarajia yataenda kutokea huenda katika NBC ama katika klabu bingwa.
Ndio.
Wanasema ni kicheko, nasi tunacheka kidogo. Je, itatimilika? Mimi ni Azonto ambaye hapo awali nilikwambia anapatikana katika mitandao yote ya kijamii, nikipatikana katika Facebook, Instagram, Twitter na kule TikTok kwa jina moja tu la Azonto Presenter TZ. Na hii ni ODESSA SPORTS TV tukitambulika mtaani. Na sasa tumeanza upya tena kukuletea habari kede kede na uchambuzi kwa pale ambapo kutakuwa kuna shida. Asante sana.